Welcome back to Life and Style. The future is too bright. How are you guys? How are you guys? How are you? How are you? You're fine? Now, here, you use the microphone. What's your name, darling?
Keep it real.
Keep it real. You, keep it. That's your name. Okay. And you? Look at me.
I'm blessed.
Ah. And today we are rocking shades, isn't it?
Yes.
And we are all dreadlocked.
Me?
Can you just posing like this? Uh-huh.
Me? I told you. I tell you.
Yeah, tell me.
I tell you, you know, when you watch Zootopia, it makes you laugh.
Okay. It makes you laugh?
Yes.
All right. Do you feel dope?
Yes.
Just say it. I feel dope.
I feel dope. Yes.
All right. This is the kitchen, and I'm joined by amazing, amazing people here. I am blessed, and I keep it real. I have to remember these are very unique names. Chef Abdallah.
Yeah.
Oh, no, no, now we can So we can see your faces.
I know, we're keeping it real today. We are keeping it real today.
Yes, and we are blessed.
And we are also blessed to have Dida, also known as Echo. That's the father. That's their father. The famous Dida, also known as Echo.
Echo Dida, these are your children. They're so adorable.
Shambamba.
Shambamba.
2 tablespoons of vegetable oil, 1 tablespoon of herb mix, 1 liter of deep fry oil, 250 grams mincemeat, 1 packet of samosa dough, quarter cup of chopped dhania, chopped chilies, 50 grams of finely diced onions, 2 tablespoons of vegetable oil, 1 packet of samosa dough, quarter cup chopped dhania, salt and pepper to taste, chopped chilies, 2 tablespoons of masala powder mix, 1 bulb of finely chopped garlic, 1 finely chopped onion, 100 grams of green peas, 1 finely diced carrot, 2 tablespoons of vegetable oil, quarter cup of soya sauce, 1 liter of vegetable oil, 1 bulb of sliced onion, 1 lemon for lemon juice, 50 grams of grated carrots, 1 bulb of chopped garlic, 1 packet of spring roll wrap, quarter cup of Asian barbecue sauce, quarter cup of chopped dhania, chopped chili, 200 grams of chicken strips, 200 grams of sweet chili sauce, 100 grams of shredded cabbage.
Sasa samosa tutatengeneza two kinds. Au, two kinds of samosas na moja spring roll. Okay? Mimi najua umezoea viazi na dengu.
Ya nyama, ya nyama jo, ya nyama.
Inauzwa bei gani mtaani? Inauzwa mtaani bei gani? Acha nilete nyama mimi hapa. Sasa mwanzo unaona hii friji yangu vile imejaa. Unajua inatoka wapi? Zote zinatolewa kwa Housewives Paradise in town hapa tu. All this equipment, kitchen equipment zote Housewives Paradise. Tena very very good prices. Anyway, tuendelee.
Naona nikichukua moja jo.
Okay,
Naona nikichukua hizo
mimi nitakupatia namba yao ya simu, usijali, wewe usijali. Kwa hivyo tuko na beef na chicken. Si unaona hii? Sio ile kuku mzima. Unajua hatuchinji hapa, tunachinja nje. Kwa hivyo tuko na beef and then chicken and we've also got assorted vegetables over here. Sawa boss? Okay, sasa mimi nitakuonyesha vile tutaanza.
Sawa.
Anza kuosha mkono kwanza hapa hebu.
Kana ngoja hii part sana.
Ulikuwa unangoja part ya kuosha mkono tu.
The devil don't move.
Yeah. Are they twins? They almost look like twins, eh?
Keep It Real ni first born. Huyo mwenye ana dread refu. Huyo mwenye ako na dread fupi. Na mimi wameshana, ukitaka kujua miaka yao unaangalia dreadlocks.
Uko sawa au unataka zaidi maji? You okay now? Okay. Tell me something about Keep It. Why did you call them Keep It Real? You know, these are real names.
Thanks, thanks.
That's their real name.
Yeah, exactly.
Kwa birth certificate tutaweka hiyo.
Actually ni Keep It Real.
Eh?
Favor Dida. I'm Blessed anaitwa I'm Blessed.
Eh?
Wisdom Dida.
Sasa hapa tunaweka kidogo mafuta. Eh? Go ahead. Yeah, tell me something about those.
So hata hizo names, Basically ni kuna hiyo movement inaitwa tribal generation, that hii generation is different generation from, I think, ile mlikuwa ile ya kitambo.
kids, eh? Sasa unamfanya mimi mzee? Ati ile mlikuwa.
Kubali, kubali miaka, Chef Abdalla.
MP3 years ago, ulizaliwa MP3 years ago.
Unajua mimi ni MP3, eh?
Ndio unyoe hivyo, najua ni why tumeavoid.
Ai jamani. Haya, leo nimekuja kuingiliwa hapa.
So basically nilianzisha hivyo ndio, yani kujaribu ku tribal names, names that don't suggest their tribes, just Suggest who they are.
Very positive.
They are blessed and they keep it real.
Very positive. Sasa what we'll do, we'll start with, we've got some diced onions. Sawa hapa? Unaona tunaweka kidogo. Alafu tunaweka na garlic. Tena garlic is very good for your blood pressure, for your heart, also for your stomach, for everything, eh? Okay? Sasa wewe kwa vile ni expert, mimi nitakupa instructions tu, wewe unani. Si unajua kukoroga?
Changamke, eh, hii story Hii dakika sumu nilishaipika.
Basi wewe koroga hapo. Wewe koroga hapo, endelea kukoroga. Don't burn them, eh. Sasa wacha kushika kamba unaiogopa. Fanya tu bwana.
Jo, ile mwiko watumianga ilikuwa kubwa na shida ni ndogo aje.
Haya, okay. We've also got some ground beef, okay? Tunaweka ground beef ndani. Sawa?
Inaitwa ground?
Ground mince meat. Nyama ya Kiswahili wanaita ile nyama ya kima ya kusaga.
Oh.
Nyama ya kusaga. Ulipokuwa shule ulikuwa vipi? Unasoma mpaka saa ngapi?
Late hours.
Late hours ndio late hours.
Ile unasoma mpaka, I think by the way, most of the time nilikuwa nikisoma chuo nilikuwa ule msee wa
Mimi naongeza salt, eh. Endelea tu, eh.
Msee wa kuzindikisha wasee chuo. Alafu unatoka mapema unaenda kusoma saa usiku.
Na alarm ilikuwa ni nini? Time ya kufanya exam?
Alarm yangu juu singeweza afford alarm, eh. Nilikuwa natumiaga maji.
Naweka na white pepper also. Ukiwa unapika, you also try to smell, unaangalia kama hebu inakuja mvutio wa chakula au sio, peleke kichwa ndani. Unasikiza?
Nilikuwa naanza soma hivyo hadi morning. Ikishafika masaa saa 8 usiku hivi. Saa ni mistari. Juu usingizi ilikuwa lemea na mistari ilikuwa alarm tu. Nikianza kuandika
Sasa mistari ni nini? Wewe umeniambia mimi sio .com bwana.
Lyrics. Lyrics. Ah, pole, jo, nilikuwa nimesahau.
Ndio inaitwa mistari. Si umeniambia mimi ni mzee.
Nilikuwa nimesahau. Ma lyrics, mistari ni lyrics. Nikaanza kuandika ma lyrics mpaka kitu 4.
Sasa hii ni dania. Hii ni dania tunaweka ndani pia. Changanya hiyo. Sasa hii, this one is good, eh? Unaona hapa sasa wamefikia, si unaona yote imekuwa brown. Sasa unaweka kidogo ipoe. Okay? Sasa in order for it kupoa, sisi tutafanya namna gani? Tutaweka hapa ndani ya bowl, tuikulishe kidogo nje, kwa sababu tukimix ile wakati wa samosas, lazima nyama iwe iko cool. Huwezi kufanya nyama ikiwa iko moto. Otherwise itaharibu ile mkate ya samosa. Sawa?
Okay.
Haya, sasa hapo tukimaliza hapa sisi, wacha hii hapo kando, wacha ikae kando, twende kwa kuku. Endelea. Mimi nataka hiyo mambo ya shule, maana najua unanidanganya wewe. Hebu nielezee ukweli hapa.
Ni kweli, true, true.
Alafu ulikuwa na shule gani seko?
Seko nilikuwa Isich. Tulikuwa na motto yetu.
Okay.
Motto ya shule ilikuwa industry.
Pia hapa tunaweka vitunguu ndani. Sasa tunaenda, we are going for the no, let's go for the chicken first because chicken needs, so chicken tunaweka hii ya kukata straight, sio ile ya kuchop. Sawa? Haya, endelea, eh. Huko Eastleigh.
Motto ya shule ilikuwa industry and integrity, lakini sisi tulikuwa na yetu, eh.
Haya, endelea na kazi yako.
Tukasema Eastleigh.
Wewe koroga. Wewe ukiondoka hapo utakuita mkorogo. Kwa nani mwingine alienda shule hiyo?
Watu wengi, Rabbit, DJ Sadik.
Rabbit ni nani? Sungura pia?
Kaka Sungura.
Hata Sungura pia alikuwa anasoma shule hiyo?
Hata alikuwa A student actually.
Sasa huyo sungura ni binadamu au ni rabbit yule rabbit rabbit?
Anaitwa Kaka Sungura.
Anaitwa Kaka Sungura. DJ gani mwingine alikuwa huko?
DJ Sadik.
Sasa ngoja, huyo wa KTN?
Huo mmoja. Huo mmoja. Actually huo mmoja.
Huyu jamaa alisoma?
Watukuza. Alisoma.
Ah, sasa hiyo kwa vile iko karibu itakuwa tayari, tunaweka hapa kando. Okay? Tuende kwa hii tupate hii moto mkali hapa. Unajua kwa nini hatukuweka kuku hapo na ile mboga? Kwa sababu kuku it takes longer than hiyo mboga.
Ita?
Inachukua, Inachukua, yeah.
Oh, ina take longer.
Lazima ipikike sawa sawa, ushaona, otherwise itaharibu mboga yako. Na mboga unataka ziwe crunchy. Si uko na meno bado mpaka leo?
Usiulize. Mimi ni wale wasee kula switi.
Huko skuli ilikuwa hakuna switi.
Hizo switi zetu jo. Hiyo enzi niligrow pia ni kitambo kiasi. Kulikuwa na hizo switi za kuchekesha. Sijui kama uliwahi kuziona?
Zile sweet watu wakula wanacheka.
Ah, ah.
By the way, watu wanaweza kula hizi ma snacks, hizi masamosa.
Yeah, wanaweza, unajua, you see, until now I haven't put anything that is very, very spicy. I have chilies and everything, but these are optional, eh? Ilikuwaje? Ilianza lini?
Music actually ilianza nikiwa
Na hii ni barbecue sauce. Kidogo, it's not hot, eh? It's not spicy. So it's good for the kids also. It's sweet. Okay? Haya, nielezea habari ya muziki sasa.
Music ilianza nikiwa form 3.
Okay.
Eh, form 3.
Okay. Sasa unaona vile imeshapikika. Iko tayari, weka kando.
Ishaiva hivi?
Eh, sasa hii, kwa sababu tutaenda kuifry baadaye tena.
Oh, okay.
Okay. Wimbo wako wa kwanza ulikuwa ni wimbo gani?
Ngoma ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwa Niaje Wasee.
Okay. Na hao wazee walikuwa wako hapo mtaani?
Eh, by the way ilikuwa ni ngoma ya kuambia wasee kuhusu tu tribalism bado. actually.
Oh, okay. That's very, very positive.
Eh, so ulikuwa na Chorus ilikuwa ukisema tu niaje wasee wanasema poa.
Ah, tunaweka chumvi hapo kidogo, eh?
Raia wako wanapenda hiyo ngoma.
Okay.
Eh, mabeshte zangu wawili watatu ndio walikuwa naifeel.
Hebu nikumbushe niko na reason. Nikumbushe niko na reason kidogo hapo. Kidogo, kidogo tu. Give me a little bit of that, my brother.
Unataka niimbe hizo lines hapa?
Eh.
Sasa hii hapa sinaangusha mavyombo nini nini.
Ah, huwezi angusha chochote hapo wewe. Wacha story.
Kidogo tuive.
Eh, kidogo.
Ah, nakumbuka kitambo ndio tukunywe soda labda pare Christmas, tukule mchele ndondo labda Hare Krishna, lakini saa hii naweza kula chenye na wish man, nikitaka naweza kula mchele na kichwa ya kuku. Sisi ndiko hapa sasa itabaki ni mix.
Hebu nikuulize, have you ever thought about writing a book kwa story zote hizi?
Yeah. By the way, kuna kitabu inakam. Inaitwa The Ghetto Present Untamed.
Hiyo Okay. Ghetto maana yake ni nini?
Ghetto inamaanisha getting higher education to teach others.
Okay. That's a good meaning.
Na slum inamaanisha silver lives under me.
Wow.
So sihitaji kuenda mahali pengine ndo ni get ati niende majuu ndio ni succeed.
Kwa hivyo hapo hapo tu mtaani wanaweza.
Hapa hapa silver iko hapa tu chini tu nichimbe tu.
That's very positive, my brother. Keep it up. Keep it going, man.
Yeah.
Dida.
Yeah.
Hawa watoto unajua hiyo story yote, I'm sure pia wako na talent sawa.
Talent ni MP3, hasa hawezi kosa, wakose wachekwe.
Do they actually sing?
Eh, actually Keep It Real hata imbangi ngoma zangu, ako na ngoma zake.
Ati ngoma zake?
Keep It Real- Oh, there you go. Keep It Real, do you want to do this? You have a track for?
Keep It Real, hebu onyesha ile pose kwanza. Nataka na pose tena.
I have even a track rap.
Okay, let me help you, and then you can show us what you got.
Sisi tuendelee na hii.
Keep It Real alilaunch career yake 2 weeks ago.
2 weeks ago.
Weeks ago.
I have another song.
Wow.
Haya.
It's for Rubber Band.
Haya.
I keep it real ndani ya nyumba.
Wow.
Eh, na ghetto ndani ya building. Eh. Musa wako galo. Jesus is my rock. Hello. Ndani ya giza tuna rock. Hello. Yani light ndani ya giza tuna rock. Eh. Na oge jia isu eh. Ana badi jia isu eh. Keep it real, keep it real. Baba pende.
Sasa hiyo
That's so good. High five. High five.
I say hiyo ni hot.
I'm blessed.
Hiyo.
I'm blessed. The boy, the boy, the boy, the boy. Rrr.
Okay, let's get back.
Sasa I say hiyo ni ya mwaka.
Chef Abdallah, umesikia wanaimba kama baba yao?
You know what I feel mimi hata
Stama, umewapatia Starmer yao
Hiyo ni Starmer New School.
Hiyo ni Starmer New
Hata mimi siwezi afford hiyo, hiyo iko another level.
Mimi I even feel like stopping to cook. Niingie hapo nitoe na Keep It Real.
Join industry. Wewe tunafaa kufanya collab na wewe ya upishi tu.
Hii ni unga tu na maji, eh. Sasa tunaitumia kama gamu.
Hii ni paper ingine ni paper ama?
Hii paper inaitwa nini? Hii paper inaitwa spring roll wrap, eh? Inapatikana supermarket, ukienda mahali popote supermarket utapata.
Ni karatasi?
And sio karatasi, ni unga bwana. Sasa huyu jamaa ati ni karatasi, unasikia?
Eko Dida, Eko Dida, sasa.
Hebu keep it real. Unaona hizo spring rolls ukishatengeneza, now you have to put them in the fridge ile gamu ishikanane, alafu ndio tutazipika. Sawa. Hii ni samosa, eh. Sasa hivi wacha nifanye hizi mbili, alafu nikuachie uanze si unajua kuchoma lakini.
Siko sure.
Sio kuchoma nyumba, sio kuchoma nyumba.
Unajua kuchoma pia mtaani inamaanisha kitu tofauti.
Eh, kuna venye si hiyo kuchoma yenye unafikiria.
Sio ile ya mtaani.
Nimejaribu kufikiria, nime Google search.
Eh, sasa hapa okay, sasa hii unaona hizi pia ni zile mkate pia, ile ya samosa. So what you do, tunachukua kidogo hapa, tuchukue nyama kidogo hapa, unaona unaweka hapo ndani.
That mosquito, it has in my ears.
Okay, tunazitia hapo, si unaona? Haya, we kazi yako ni super glue tu. Eh, hiyo super glue yako nitakufundisha.
Umesema inaitwa ni hii ni unga ngano ama?
Hii ni unga ngano tu ile ya chapati.
Ai, nilikuwa nikijua at least.
Haya, sasa anza kuweka hapo eh.
Nimeguess right.
Na mimi hapa ninaanza kukunja. Si unaona? Unakwenda juu chini juu chini mpaka unatengeneza triangles. Si unaona? Sasa na hizi unajua sasa ukileta jamaa mtaani alikuwa mbona hizo samosa ni zile tudogo, naambia this is a reception bwana.
Reception.
Sio dinner.
Hizi watu wanakula kwa reception tu.
Hii ni reception kabla si hata ukienda kwa mashow, mimi najua unaenda kwa mashow kule.
True.
Mnaanza na reception, mnaletewa vitu bitings kidogo.
Mwisho ndio hasa ni haramu. Wanakata shortcut na food.
Na hutaki kuuliza lakini
Unakuwa tu mpole juu watu wamenyonga mabota hii nini nini. Hakuna kuuliza. Ni ukule tu venye imekaa.
Unaona hizi nilikuwa nimetengeneza before eh? Si pale nikuonesha mna kuziroll na ukiziweka ndani ya friji zinatoka namna hii. Sasa wewe hapa
Ala, nini happen? Zimekuwa hard.
Simeweka kwa barafu na wewe. Sasa hapa unaanza kuweka ndani ya zile za kuku tulizotengeneza, sawa? Haya. Wewe angalia hapo, hii unafanya namna hii tu. Sawa? Ili zisishikane. Sawa? Haya, tumia hiyo. Usianze kutafuta nini ndege hapo ukafikiri ni fair.
Mwiko nini nini?
Eh? Usiogope, wewe songea mbele.
Mbona tutumii mwiko?
Unajua hiyo ni deep fryer. And ukitumia hiyo fair, kizungu inaitwa tongs hiyo, ulijua?
Tongs naijua.
Ulikuwa unajua inaitwa tongs?
Tongs niliona kwa science primo.
Sasa tell me lakini hii career ulionayo right now. Hebu nielezee, unakuwa blessed na Mungu bwana.
Grace ni sufficient.
Eh?
Grace ni sufficient.
Kabisa. Tena unajua the good thing about you my brother, unaonyesha you are down to earth. Sio wale jamaa hati hivi na hivi. Mimi hata ulipoingia nikasema ndio huyu jamaa ninamsikia kila siku. So I couldn't believe.
Nashukuru. Grace ni sufficient. Pia ni down to earth.
Na at the same time unajua uko very very positive. Message yako ni ile inazungumza habari ya mayouth.
Amen.
Ushaona, which is very very important eh?
Amen.
Sasa my youth wa siku hizi. Uko na project nyingine ya mtaani unaangalia vijana nini?
Actually kuna kitu tunadu inaitwa Ghetto Championship.
Okay.
Ghetto Championship ni football tournament ya over 32 slums East Africa.
Wow. East Africa, sio Kenya, East Africa.
East Africa. South Sudan, Tanzania na Uganda pia wako ndani.
Okay.
Na basically ni kujaribu ni a ball kujaribu kupromote zile talents ziko mtaani.
Okay.
Na thank God actually this year kwa hizo years zote tumekuwa tukistrain financially nini nini. Kila slum inatoa timu moja.
Okay.
Ni kama Ghetto World Cup.
That's good.
And thank God this year at least tulipata acha niseme sponsors.
Very, very positive. Unajua kila siku lazima chakula ionekane presentable, sio?
Nini?
Sasa Eko, nimesikia mkiongelea stories za football na naona kwanza wewe ni kuku mnoma sana.
Uzito uzito uzito, Niamini.
Kabisa kabisa. Sasa niulize, unajua ghetto ndio umetuambia tonani ya ghetto nini inaleta timu kadhaa kutoka ghetto different from East Africa.
East Africa.
Na labda winner anapata nini?
Winner anapata thanks to Safaricom tena walitupatia kapa 700, 920,000. So winner wanapata 200,000, number 2 wanapata 100,000, number 3 wanapata 50,000. The rest ni za officiating, marefari wa kule unono pia.
Yeah, pia.
At least security kule unono pia. Na
Chunga na hiyo, ukiunguza hapo nitakutoa hapo jikoni.
Wewe kidogo ni sawa.
Na chef, as much as ni tournament tuna win na nini, kuna ile kitu values zenye labda mnataka kuinstill kwa watu hii wakigrow up wakicheza ball. Kuna kitu kama hiyo?
Basically actually ni kujaribu tu kupush the same thing which mi hufanya tribe all generation, kujaribu kubring watu together kuonyesha hizi ghetto tunapitia the same things
Usiunguze hizo.
kutoka different countries.
Hiyo story za Brian unajua sio mzuri.
kutoka different slums. Unajua, but difference ni same. Wherever ghetto umetoka, wherever ghetto umetoka, haijalishi background yetu, difference ni same. So hiyo story ya venye pia si ucheza kama footballers pamoja from different tribes. Striker ni wa tribe fulani, but anapatiwa pass na goalkeeper inaitwa ngawan tisa kutoka nyuma hadi mbele.
Brian ajui hiyo.
Na goalkeeper ni wa kutoka tribe ingine. Brian ajui.
So MP3 atulie kwanza.
Alafu defenders unapata pia na kutoka tribe ingine. In fact hata game ikiisha wana change jerseys kushow yani Tuko pamoja hata na ile team.
Tuko pamoja. Mko opponent lakini chukua.
Nyinyi ni ma opponent bado tunashare na nyinyi jerseys.
Na wewe umecheza ball wewe mwenyewe?
Nimecheza ball. Yani nilikuwa striker actually. Striker, midfielder,
Acha hiyo story.
Ma wings namba 7, defense ndio ilikuwa ngori kwangu.
Brian, ulipoona nani huyu Keep It Real na Blessed wamekuja na shades, ukaja na zako fake hizi.
Haujaona. Chef Abdalla.
Ukaja na zako hizo fakes.
Chef Abdalla, hebu unaona hizi maneno?
Acha tu, acha tu.
Ah, but chef yako na zake,
Acha tu.
Ah, hebu ngoja.
nimesahau. Zake hazina tint.
Yeah,
Hebu ona, ona hizi maneno, ona chef.
Sasa ukaja na fake leo, umekuja na fake.
Ona, ona. Keep it real. Am I real? Yeah.
Umekuja na fake leo Brian, kweli?
Yeah.
Chef ni wa ile generation hata gari hazikuwa na tint.
Ndio hiyo sasa.
So ni hata shades hazina tint.
Kutoka huko unamwona huko. Unaweza tumia hizi zangu.
Hizi zinafanya kwa black.
Zimeshakuwa brown.
Ai, ai, ai.
Zimeshakuwa brown, yeah.
Acha mimi ningoje huko.
Sawa. Okay.
Unajua mi ni mostly nafikirianga kidogo hapa.
So hapa tumeweka sweet chili sauce. Okay, it's very sweet actually, it's not hot.
Naweza drop hii sasa hii tong, si ndio?
Hiyo naweza kuweka hapa tu. Ukiniambia drop, mimi nafikiri labda una drop hits. Kumbe una drop nini? Eh?
Pole jo.
Yeah.
Nikuja na ma language za lyrics.
Okay. Sasa hapo ndio unapata plate yako. Unaona uko na sauce mbili, hii ni peanut na coconut. Okay, hii ni sweet chili, alafu hii ni barbecue sauce pia. Alafu ukitaka kidogo lemon kuzidishia, nimekuwekea lemon pale. Sawa sawa?
Kabisa.
Sasa hapa mimi nataka tuende tukamimpress Mwikali pale kidogo.
Sawa.
Wewe Mwikali, msosi uko tayari, hebu come closer.
Yeah. I'm under attack.
Unajua Brian wouldn't have showed up. Brian wouldn't have showed up kama sio msosi.
Chef,
Najua.
Lakini amesikia kuna
naweza saidia wapi chef?
Brian unaweza kuserve wewe. Wewe utaserve tu leo.
Acha nikuwe mtu leo.
Wewe endelee kuserve eh. Wewe Brian endelea kuserve bwana.
Do you like samosas?
Mimi naendelea kupika hizi nyingine pia.
Here you go, eh?
Si unajua niko na crew wengi hapa.
And who made the samosas?
True, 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 true.
Kabisa lazima niwaangalie pia.
Ati who? Okay.
Daddy made this.
Hiya, Brian, maybe you need to wash their hands.
Yeah.
Hiya, let's go wash our hands.
Let's go wash your hands.
Sasa Brian, wewe story yako.
Come, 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 come. Ah.
There you go.
Brian aliposikia kuna msosi alijitokeza
Wash hands, ndio.
Hey, boys, boys.
namna hii.
Boys.
Let me give wait, wait, wait.
Wait, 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 wait.
Wait, I'll help you, I'll help you. Let me give you some soap first. There you go.
Brian, you're really good at this.
Sorry, sorry.
Brian inspire.
Okay. Yeah, I spoke too fast.
Appetite imekaa, yani mwanatu chali hataki kunawa.
Yeah.
I'm blessed.
There you go. Then you take this. Ah. Then Auntie Mary will help you back to your seat.
Auntie who?
Auntie Mary.
Kumbe Mwikali
Now who's
Then
anaitwa Auntie
that?
here you go.
Mary.
Hiya, come here, keep it real.
Come, I'm blessed. Come. Come, your hands.
There you go. Are we clean? I am blessed.
Yeah, we're clean.
Okay.
Yeah, we go.
Heavy boy, appetite imekaa.
Ngoja nikupatie hii nyingine Brian.
So I love samosas.
Mimi najua wewe Brian ukikuja hapa unakuja time ya msosi.
I love samosa.
Chef, lakini leo nimesaidia, hata unafaa unipatie credit tafadhali.
Especially cooked by Dadido. Say that.
Nikupatie credit.
Yeah.
Do you like samosas?
I like Daddy cooking for me.
Oh, that's so cute. Okay.
This is Mwikali's.
Karibuni. This is your watch. That's mine. It's okay.
Okay, Brian.
Is it too hot?
Mwikali?
Okay.
There you go.
You like it?
Okay.
How is it tasting?
Just place them over there. Okay.
Nice.
How is it tasting?
Nice.
Is it too hot?
Mm-mm. Ah, that's that one.
That's.
You like it?
But you haven't tasted the samosa.
And the samosa.
Yeah, all the spring rolls.
Oh.
Is it too hot?
Oh.
It is hot. Oh, sorry.
Yeah.
Dude, and how come you sit here?
Brian, juice yako hiyo bwana.
Was it hot?
Asante sana chef.
Yeah.
No? Oh, good Lord.
Dude, ama akona coolers.
Akona kula kwa mdomo.
Intercooler.
Anyway, it was an honor today. It was an honor to have this. Keep it real, man.
Yeah. And they entertained us.
I'm blessed.
Amen. High five.
Those dance moves.
There you go. Hebu
Amen. Mambo wi mambo wa.
Ati mambo hiyo ni nini sasa hiyo?
Mambo wi mambo wa.
sasa ndio nini hiyo?
Haikai ni kama mimi ndio nimeipika.
Ah. Kwani ulipika leo?
Yeah, si mchele, si mchele hii.
Ni mimi. Kwani tulikuwa tuna act, si mimi ndio nilikuwa napika hii food.
Hiyo ni zaidi ya mchele.
Dip it here. Dip it in the sauce.
Eh, hii ni zaidi ya mchele.
Dip it in the sauce.
Okay.
Like this one.
Brian, Brian, okay, do you want to taste?
Yes.
You know what, you guys,
Yes.
There you go.
Mwikali, yeah, try it, Brian.
Okay, let me dig in. Brian, do you want to come in?
Dig in also.
Yeah, definitely.
You know something? Of late, we've been doing dishes because of the, like I said at the beginning, because of the Christmas season that's coming. We're trying to do dishes that are very, very fast for people to make. So you can see samosas, you can buy the samosa wraps, you can buy the spring roll wraps from the supermarket. All you need to do is to make the mix, create everything, put it in the fridge, let it rest, so that you have enough time to beautify yourself and also be able to be a good hostess.
What do you want to say to the chef now, and Chef Dadi and Chef Abdallah for the good meal? Let's hear what you have to say. I'm blessed.
About the food.
About the food.
I love the food.
You love the food.
Yes. Yes.
Wow.
Is it dope?
Mm.
Okay.
What about you?
Me, I love the food and I like cooking with Mamimo.
Oh, Eko Dydda.
Hiyo ni challenge hiyo sasa. Story na backbone hakuna tena.
Just tell daddy not to cook rice anymore at home, eh?
Eko Dydda, what do you have to say about that?
Eh, mmenichallenge, mmenichomea. Sasa nakuwa napatia homework.
Reporter.
I think hii assignment je imekuwa zaidi, but na appreciate sana yani. I think sikuwa nimediscover na talent ya kupika. I guess nilikuwa nimeresign hizo za ndondo for a while.
Si mchele tu.
Si mchele tu, kuna venye.
Nimenotice jo nikicram lesson tu kidogo.
Utakuwa tu sawa.
Naweza Ivisha, jo, naweza ivisha kejani watu wako wanashtuka.
All right.
But ni ina taste poa sana, imekuwa ni nice session yani. Thanks, thanks Chef Abdalla, umenichanua.
Anytime, my brother.
Lakini kuna umeambiwa kuna venye mami ndio bado ana rule, just so you know, Just so you know.
Lazima.
Mzee jo amekataa hiyo story.
Amekataa, sema,
Anailike mother akipika.
Anyway, Mwikali, just tell the guests, tell the viewers, if they want to participate, let them write to us.
So be sure to Be sure to catch the recipe today on our Instagram and Twitter pages. That's KTN Life_style. On Facebook, KTN Life and Style. SMS is 22840 for any questions. The hashtag is KTN Life and Style. And if you'd like to be part of this, if you want to come have fun with your kids, see, we have kids. We can come with your spouse. It's very, very easy. Write to us at KTN Life and Style at Standard Media. I got it right, yes? KTN Life and Style at standardmedia.co.ke. That's the email address. Write to us, share with us those recipes, and of course, have a fun-filled day. Well, this is the only way you can start your Monday and have a good one all the way. We love you guys. We have to go. Let's catch up tomorrow on Artistic Tuesday. Kwaheri.